Mwali. Ah, mbona unaapa na pale tu. Sasa nisije nikasahau. Sawa. Nikukubisa yale maelezo. Yule mtu uhakika ana ubabaifu hata kidogo. Labda ukosee wewe huko. Sawa? Yaani hapa unisikize kwa makini. Sawa?
Sasa Flora, nilivyokuwa na shida kweli nitasahau nadhani.
Ndio utulie. Sio unajua mtu kifanya kitu ukiwa na mawazo.
Usifungue sasa.
Ah bwana, tuona nani hapa kwani? Kada kenye yaka keupe keupe. Si umekaona mwali wangu? Ehe.
Nitafanikiwa kweli Flora.
Yaani utafanikiwa. Yaani utafanikiwa kabisa, sote usijali. Mimi wakuacha shughuli zangu na kuja huku mimi nahangaika na wewe kweli?
Sijamaanisha hizo Flora, mimi ninachotaka tu nifanikiwe.
Yaani mimi sina baya. Sina baya. Na kuona hivi. Si unanielewa? Yule wanawake wote anawafuta na kuwasahau mpaka mama yake mzazi.
Mungu.
Si utaona? Kwa hiyo sasa ukishuka huko kitu nachotumia na rahisi cha haraka haraka maji.
Nimtilie kwenye maji.
Hapo hapo. Sasa kwenye maji yale utakayompa, mpe kwa mahaba mazito tena, yani unajua ile mazito mpaka anajisahau mwali. Sawa? Nisikize vizuri.
Nakuelewa ndo. Hivi sikiza kwanza nikwambie.
Ehe.
Hivi unadhani kwa tatizo nilokuwa nalo la mume wangu, mimi nitaacha kweli kufanya vitu nilivyoelekezwa?
Muda mwingine shoga yangu naongea mtu kumbe sio yeye. Asharuka na akili, naongea na mwili tu hapo, roho haipo.
Kwa mawazo ninayo.
Kukumbushana lazima. Oh.
Kwa mawazo ninayo lakini nitajitahidi.
Aya, sasa ndio hivyo mwana. Kwa nenda mpe maji pala kitulia anywe. Mambo yake yote anatakuwa anakuwaza wewe muda wote. Yaani hadi mama yake mzazi itapiga mpaka mama yake mzazi.
Bwana.
Unabaki peke yako, unatamba hivi eh.
Yaani shogangu nikifanikiwa kumtuliza huyu mwanaume sijui nikupe nini. Yaani sijui nitakupa nini kwenye maisha yangu.
Hivi unafikiri mimi kuacha, yaani Flora mimi kuacha mambo yangu yote kuhangaika na wewe unafikiri na dogo na dogo?
Nimechoka.
Sina dogo, mimi nikiamua nimeamua.
Nitashukuru shogangu.
Aya, sasa usije ukisahau tunafika shukuru kumbe mambo yakawa meusi, twende huko.
Jana.
Aha.
Oh. Nakwambia yani yule mzee yule ambaye nilikuwa namdai shilingi 5,000 yangu. Kwamba nilikutana naye pale.
Maji.
Asinizuge. Kwamba subiri mimi kesho mapema tu nakuja nyumbani hapa hivi. Kuna kijana wangu yuko Marekani kanaenda kanitumia. Mwambia mzee, yani 5,000 mimi kutoka Marekani 5,000 tu.
Yaani wazee wengine ni waongo. Oh.
Wewe acha tunakwambia. Halo. Haya bwana. Maji ya baridi.
Nimeokoza lakini nimechanganya na ya moto kidogo.
Kweli. Sija kwamba sauti bwana.
Hawezi. Aha.
Haya nitamalizia baadaye, si ndio hivyo?
Aha. Mume wangu, malizia maji, mbona umebakisha kidogo?
Ah, ila mke wangu ametosha bwana.
Malizia bwana.
Ila juu ya baridi sana mke wangu, ndo shida hiyo.
Nitakuletea mengine.
Usijali basi. Mimi na wewe tena.
Oh. Na leo nimekupikia kuku na wali wa nazi.
Kweli. No.
Vipi mume wangu, kuna tatizo?
Mke wangu.
Ngoja nikwambie jambo. Ujue kipindi nasoma sekondari nilikuwa na demu mmoja hivi anaitwa Zubeda. Yaani mtoto alikuwa ni mkali. Mtoto wa Kiganda, shombe shombe, mchanganyiko. Yaani nakwambia, yaani alikuwa yani nikiingia darasani lazima nipokee begi mlangoni.
Sasa mume wangu, stori za wanawake zinatoka wapi tena?
Acha sasa Zubeda huyo, acha Zubeda huyo, huyo cha mtoto huyo. Alikuwepo mwingine huyo anaitwa Grace. Huyo ndo baba, yani huyo ndo alivunja kila kitu. Yaani sasa huyo nilikuwa nipo chuo. Yaani mpaka mkuu wa chuo alinichukia na nikapewa suspension na mtihani wa mwisho sikufanya.
Hebu sikiza kidogo kwanza Max. Mbona sasa unaongelea tena vitu vya nini sasa? Hebu achana navyo bwana.
Sasa huyo Grace huyo, yeye huyo tuliachana chuoni. Sasa kazini nikutana na madam mmoja hivi, madam mmoja Mzanzibar hivi, mtoto wa Kipemba, yani nakwambia ana mchanganyiko wa Kiarabu hivi. Nakwambia yani mtoto white. Yaani wewe mwenyewe ukijiangalia hivi unajishusha hadhi. Yaani ni mwanamke lakini ukimuona unasema hey, hapa kweli mume wangu alikuwa na mashine, alikuwa na chombo. Unaona? Yaani huwezi amini kabisa yani mke wangu. Na nahisi kabisa kwa yule pale hata kwako nilikosea njia. Na nikimuona hata leo hii, haki ya Mungu wewe nakuacha. Sikudanganyi. Yaani nakuacha kabisa kwa sababu hutii mguu hata kidogo kwake.
Hivi samahani mume wangu, maji umemaliza kweli?
Yameisha, yameisha, yameisha. Yameisha. Waje nishamaliza kila kitu. Yaani yameishaisha. Unaona? Na hapo napokuambia jana tu. Sawa? Kuna binti anaitwa Angel anakaa mpakani hapo. Achana naye mashine ile. Unasikia mashine tata, wazungu wanaita complex mashine. Ile inasaga na kukoboa jumla jumla. Mtoto akizunguka hivi utafikiri amefungiwa, utafikiri ile inazunguka ile juu juu inaitwa nini ile? Feni. Utafikiri amewekewa feni kiunoni ile. Yaani akizungusha hivi, ajiende. Sio wewe mzito bwana wewe. Yaani hata kuzunguka wenyewe hujui. Wewe mzito sana nakwambia. Yaani Angel, sasa leo sasa nilipokwenda gengeni nimepata mtoto huyo, nakwambia ukimuona hivi, akia Mungu hata ndani ustahili kukaa. Utaona mbio utaondoka.
Max basi. Basi Max inatosha. Max, hebu niache nikapike basi Max.
Sikiliza mke wangu, sikiliza kwanza nikusimulie.
Sitaki. Sitaki.
Acha nikwambie sasa.
Max, hebu niache. Flora. Flora.
Be!
Uko wapi?
Nipo huku.
Naona hujaandaa kutoka.
Shoga yangu vipi?
Yaani Flora, nimechoka, Mungu ndo anajua. Yaani sikutegemea kama Max anaweza kuwa ana vituko zaidi kushinda vile vya mwanzo.
Ma unanichosha, Mungu, hebu kwanza nipe maelezo kabisa. Sikuelewi nini shida.
Sijui hata nianzie wapi kukuambia. Nimechoka. Flora, mambo yamenibadilikia. Yaani mwanaume anaropoka baada ya kumpa dawa na uhakika sijakosea hata kitu kimoja.
Haya, analupuka nini?
Yaani mwanaume kaanza kunitajia wapenzi wake, sijui wanawake zake, toka anasoma shule ya msingi, sekondari, chuo mpaka alipofikia. Yaani hajasahau mtu hata mmoja. Flora,
Lakini akijaribika kitu na mtu mwingine konki zaidi ya huyo.
mimi tena.
Niaminie mi Flora.
Mimi tena. Yaani mimi tena nitoe mguu wangu niende tena kwa mganga. Hivi unanipenda kweli rafiki yangu?
Kwa hutaki ndoa.
Nisikilize nikwambie Flora. Tukiwa pale ulinithibitishia atamsahau mpaka mamake mzazi. Mwisho wa siku ndo kawakumbuka wote alokuwa nao. Yaani baada ya kupata amani ya moyo ndo nazidi kupata matatizo. Siwezi.
Hayo mambo yanatokea shoga yangu. Dawa tukamtafute sasa hivi konki zaidi ya yule. Na yupo.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Itakuwa sio riziki yangu. Yaani mwanaume wa design hii itakuwa sio riziki yangu. Nachoka, nimechoka, sintofanya kitu kingine chochote na kuahidi. Wewe ni rafiki yangu nakupenda sana na najua unatamani kuona mimi nafanikiwa, lakini sio kwa hapa nilipofikia.
Wanaume wa tabu, kwa hiyo umechoka.
Siwezi. Nimechoka. Yaani siwezi tena kutoa pesa yangu kwenda kwa mganga kwa mwanaume ambaye nikimpa dawa Baadaye niwe na amani ya moyo, nazidi kuwa na hasira na wanaume. Yaani nimechoka kiukweli.
Wenzio tunapambana. Kwa hiyo kama umechoka pambano moja tu unasema umechoka. Ah, mimi bwana si mimi ndio nikupeleke sehemu nyingine unasema umechoka. Twende tutafanikiwa. Mbona uko hivyo? Badilika wewe.
Sio riziki yangu. Sio riziki yangu.